Tanzania inaweza kuondokana na hali ya umasikini ikiwa itaweka kipaumbele katika uimarishaji wa sayansi na teknolojia ambayo imetajwa kuwa ni moja ya sababu ya nchi nyingi zilizoendelea duniani kukua kiuchumi. Changamoto hiyo imetolewa na baadhi ya wadau kutoka shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulika na masuala ya elimu, sayansi na utamaduni UNESCO katika maadhimisho ya siku ya sayansi duniani yaliyofanyika jijini Dar es Salaam jana. Wadau hao wamesema ili uchumi wa Tanzania uweze kukua ni lazima kuwekeza katika sayansi, kwani ndiyo njia pekee ya kuwa na maendeleo endelevu nchini, na kwamba serikali inatakiwa kuwajengea misingi watoto wa kupenda masomo ya sayansi kuanzia ngazi ya chini ya elimu.
Zinazoongoza kimaendeleo ndizo nchi ambazo zinafanya vizuri katika matumizi ya sayansi na ubunifu. Kwa mfano, ukiangalia kwenye WIPO, World Intellectual Property Rights Organization, ukiangalia zile nchi ambazo ziko juu zaidi utakuta ni nchi ambazo kama Marekani, Ujerumani.
Ukizingatia kwamba dunia ya leo nchi nyingi zinapishana, si kwa sababu ya majeshi makubwa, si kwa sababu nyingine, lakini tunapishana kwa sayansi na teknoloji.
Naye Katibu Mkuu Wizara ya Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia Yamungu Kayandabila amesema licha ya changamoto zilizopo, serikali kwa kutambua umuhimu wa sayansi, teknolojia na ubunifu imeweza kuanzisha vyuo na taasisi mbalimbali zilizojizatiti katika masuala hayo.